Ni hasara ya mamilioni ya pesa inayokadiriwa kwa sasa na kampuni ya Comply Industries Limited, kampuni ya kuunda bidhaa zinazotokana na mbao iliyo na makao yake mjini Nakuru. Hiyo jana ikibainika kwamba kundi la watu kutoka eneo hili lilivamia na kuyachoma magari haya, hatua inayosemekana kuchangiwa na ajali iliyosababishwa na moja ya magari hayo na iliyozua kifo cha watu wawili waliokuwa juu ya pikipiki, mhubiri na mshirika wake.
Ilikuwa inaelekea saa 1, vijana ambao walikuwa area hiyo ambao walikuwa wamekuja kushuhudia ajali ile wengi waliweza kupandwa na hasira na wakaweza kuchoma gari ambalo lilikuwa limesababisha ajali. Na hawakuchoma tu lile gari, lilikuwa magari mawili ambayo yalikuwa yanapitana na wakachoma yote. Pia kulikuwa na gari nyingine ya kampuni ile sawa pia ya Comply ambayo ilikuwa inakuja kwenda na Migogo, pia ikachomwa.
Wenyeji wakitoa lalama kwamba magari hayo yamekuwa yakiendeshwa kwa kasi kila mara, huku taarifa zikichipuka kwamba huenda kuna mzozo baina ya jamii ya Ogiek inayoishi katika eneo hili na kampuni hiyo, wenyeji wakilalamikia kutengwa katika ugavi wa rasilimali ya msitu wa Kiptunga.
Mimi ni mtu ambaye huwa tunatangamana na hao watu, huwa nasikia shida zao wakilalamika. Rasilimali ambazo wanasema wanazichunga haziwezi kuwa benefit. Wanasema kwamba rasilimali ndio waweze wa kufaulu, labda wanyemelee pale waibe waweze kufaulu.
Wakati viongozi mbalimbali wa eneo hili wakiwemo maafisa wa shirika la msitu nchini wakishtumu kitendo hiki, polisi tayari wameanzisha uchunguzi kubaini chimbuko na wahusika wa mkasa huu. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.